Lakini napata wakati mgumu. Wakati mwingine ninalazimika kuamini Mheshimiwa Rais hawa anafanya vetting vizuri kwa watu wake. Yaani kauli kama ile kwanza inamfedhehesha aliyemteua, kauli kama ile, hilo la kwanza. Lakini la pili, ninapata mashaka na afya ya akili yake. Kwa umri wa yule ana wajukuu, Chalamila ni baba ana familia, ni mme ana mke, mazingira ya Kitanzania anayajua. Unawezaje kutoa lugha kama hiyo? Yaani unaona ni mtu amelewa madaraka, amevimbewa madaraka, anafanya vitu ambavyo havieleweki. Tungekuwa na taifa imara lenye uongozi thabiti la watu wenye kuwajibika, Chalamila asingekuwa ofisini mpaka hivi tunavyozungumza. Lakini kwa sababu hizo na zile, tuna watu wa kulindana lindana, ndio maana yuko ofisini. Na matamko kama hayo ya kipuuzi puuzi hayajaanza leo. Amekuwa mtu wa vimaneno maneno vyo vyo vyo, unashangaa tu leo huko hapeko. Kwa hiyo anapaswa awatake radhi kina mama wa Kitanzania Chalamila kwa kauli zake hizo zinazotweza na kudhalilisha utu wa watu.